Kwa moja ni kutoka wilayani Longido mkoani Arusha, wilaya ambayo imejipambanua kwa zaidi ya asilimia 90 shughuli zake za kiuchumi zikiwa zimejikita katika shughuli hii ya ufugaji. Ni hafla fupi ya uzinduzi wa jumuiya ya jamii ya Ziwa Natron alimaarufu CBO chini ya shirika la uhifadhi wa wanyamapori duniani WWF.
Lake Natron ina umaarufu wa kuwa na natural resources za kutosha za kipekee katika nchi yetu ya Tanzania, na ndio maana tuliangalia tuwe na chombo ambacho wanaweza kuitumia ili waweze kupata msaada ya kuweza kulinda zile rasilimali ambayo Mungu amewapatia. Ziko nyingi na zitumike kwa njia bora, lakini kupitia kwa hiki chombo cha Loken tuna matumaini ya kwamba wataweza kuwalinda wanyama na misitu na zile rasilimali zingine.
Katika uzinduzi huu, mkuu wa wilaya ya Longido Marco Ng'umbi naye hakusita kutia neno dhidi ya usimamizi wa miradi mbalimbali chini ya jumuiya hii.
Uzoefu wangu unaonyesha kwamba kazi hizi za miradi ni kazi za kitaalamu ambazo hazihitaji sana siasa. Zikiingia tu siasa hivi, malengo yale ya programu hizi yatapotea. Tukianza chokochoko zile, naamini kwamba programu hii inaweza isiende mbali sana. Chonde chonde, sisi tuwe sehemu ya kusapoti programu hii ili iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo sitarajii kuona kuna mvutano wa gombania goli kwamba hiki libidi kiende kwenye kata hii, mbona kimeenda kwenye kata ile? Kwa nini hiki hakiko huku, mbona kimeenda kule? Sitarajii kusikia, kwa sababu vijiji vyote viko ndani ya mradi.
Profesa Noah Sitati ni msimamizi mkuu wa miradi mbalimbali ndani ya shirika hili la WWF, naye japo kwa uchache hakusita kutoa mlengo na shughuli mahususi za jumuiya hii.
Message yangu kubwa sana kwa Loken ni waweze kusaidia kuconserve hizi natural resources ambazo ziko katika Lake Natron. Sisi tutakuwa nyuma yao kuwasaidia ili hizi rasilimali ambao wako nazo ziweze kuwa protected, conserved na zitumike kwa njia nzuri na vile vile iweze kufaidi wananchi ambao wanakaa na hizi rasilimali.
Kuna kazi ambazo wenzetu wameanza, moja ni maji, na mradi huo wa maji kulingana na matatizo tulionayo kule vijijini, hasa wakina mama wanakwenda umbali wa kwenda kuchota maji, saa nyingine wanakosa. Wakina mama waliibua miradi hii ya maji. Kwa hiyo kuna vijiji vingi ambavyo wenzetu wamesha tengeneza miradi wa maji. Wakina mama sasa wanachota sehemu ya karibu na ni maji safi. Lakini kupitia ubuaji wa miradi hiyo hiyo, kuna mradi ambayo ilikuwa inaleta mgogoro baina ya wafugaji na wanyama pori. Sasa wazee nao kwa kupitia vijana wakaibua mradi wa kuweka maboma nani waya. Shirika limetusaidia maboma mengi katika vijiji vyetu. Sasa leo kwenye maboma yetu na mifugo yetu yamekuwa salama kulingana na huko nyuma. Sasa sisi kama CBO, hizo ndio kazi ambazo tutakwenda kuiendeleza, na mengine kulingana na uwezo wa fedha na shughuli itakayokwenda kufanyika ndio tutakaenda kwenda kuwasaidia.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.